Kilimo Kwanza, oh yeah. Hiki ni kipindi bora cha kilimo, maarifa na bidii ndizo silaha. Kesho yetu inang'aa kama jua, oh yeah.
Mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Kilimo Kwanza, mahali ambapo unapata elimu, taarifa, ujuzi na maarifa mbalimbali yatakayokusaidia kuboresha shughuli zako za kilimo, mifugo na uvuvi, pia kukuonesha fursa mbalimbali zilizopo katika sekta hizo, na zaidi kukupa mbinu ya namna ya kuzitumia fursa hizo ili uweze kujikwamua kiuchumi. Wiki hii tutaangazia kuhusu kazi mbalimbali zinazofanywa na kiwanda cha Itracom kilichopo mkoani Dodoma. Ungana nami mtangazaji wako John Lweja, director wa kipindi hiki ni Omari Juma OJ.
Kilimo Kwanza, oh yeah. Hiki ni kipindi bora cha kilimo, maarifa na bidii ndizo silaha. Kesho yetu inang'aa kama jua. Kilimo Kwanza, oh yeah, yeah. Oh, oh. Kilimo Kwanza, oh yeah. Kilimo, oh yeah.
Mtazamaji, wiki iliyopita tulikuletea uzinduzi wa kiwanda kikubwa zaidi cha uzalishaji wa mbolea kwa Afrika Mashariki kilichozinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiambatana na Rais wa Burundi Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye mkoani Dodoma. Wiki hii tutaangazia kuhusu kazi mbalimbali zinazofanywa na kiwanda hicho, na hapa tunakutana na naibu mkurugenzi wa kiwanda hicho Dr. Kenneth Masuk ambaye anatueleza kuhusu sababu ya kuanzishwa kwa kiwanda hiki na kazi ambazo zinafanywa na kiwanda hiki.
Kiwanda hiki ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa chini ya serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa kiasi kikubwa ni juhudi ambazo yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais amezifanya. Mwekezaji wa kiwanda hiki ni kutoka Burundi, ambapo kule Burundi pia anacho kiwanda na makampuni mengine ambayo anafanya nao biashara. Na wakati ule kipindi cha miaka 2020 kulikuwa na tatizo kubwa la mbolea, hasa kipindi kile ambacho kilikuwa ni cha uviko 19. Sasa katika kipindi kile utakumbuka kwamba bei za mbolea zilienda kuwa juu sana, na kiasi kwamba ikawa ni vigumu kuweza kwa mkulima kuweza kupata mbolea kwa bei ambayo ni rafiki, lakini pia kwa sababu ya yale masuala ya kuzuiwa kusafiri, pia usafirishaji wa bidhaa mbalimbali zilikuwa ni shida, kwa sababu wakati ule Tanzania tulikuwa ni tegemezi kwa zaidi ya 90% wa mbolea ambazo zinatoka nje. Kwa hiyo sasa kukosekana kwa mbolea kukafanya mbolea iliyokuwepo kidogo iwe ni bei juu kiasi kwamba mkulima akawa anashindwa kupata mbolea. Kwa hiyo ikatokea kwamba serikali iliposikia kwamba kuna mwekezaji ambaye amewekeza kiwanda Burundi, wakajaribu kuangalia ni jinsi gani wanaweza kupata mbolea kutoka kule. Lakini kwa bahati mbaya kiwanda kile kilikuwa kina uwezo tu wa kuzalisha mahitaji ya Burundi, kwa sababu ndio kiwanda pekee ambacho Burundi wanakitegemea, na kulikuwa kuna uwezo wa kuzalisha tu mahitaji ya ndani, hawakuwepo na mahitaji ya ziada ya kuweza au uzalishaji wa ziada wa kuweza kupeleka nje. Ikawa ni kwamba rais alituma wataalamu kwenda kuangalia kule, na baadaye pia alikwenda waziri aliyekuwa waziri wa kilimo kipindi kile kwenda kuangalia, na wataalamu wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea wakatembelea kiwanda kule, wakaona kwamba ni mbolea nzuri, na walitembelea mpaka mashambani wakaona kwamba ni mbolea nzuri ambazo zinafanya kazi vizuri. Ndipo mwekezaji alipoombwa kwamba afikirie kuja kuwekeza hapa, ndio mwekezaji akakubali kuja kuwekeza hapa Tanzania. Mwekezaji katika kiwanda hiki ni ndio Bwana Adrian Ndigashika ambaye ni raia wa Burundi, ni mfanyabiashara mkubwa kule Burundi na ambaye ndio amekuja kuwekeza katika kiwanda hiki. Uwekezaji huu ni mkubwa kwa maana kwamba umegharimu dola za Kimarekani milioni 180. Sasa hizo ni sasa na bilioni 486. Kwa hiyo tunaona kwamba ni uwekezaji mkubwa sana. Ni uwekezaji mkubwa sana, na ukijaribu kuangalia kwamba uwekezaji kutoka Burundi hapa Tanzania kufuatana na takwimu ambazo hata Mheshimiwa Rais aliwahi kuzikoti kwenye mojawapo ya hotuba yake ni zaidi ya milioni 209. Sasa katika hizo 209, 180 ni za kiwanda hiki. Kwa hiyo tunaona kwamba ni uwekezaji mkubwa. Ni uwekezaji mkubwa. Baada ya mwekezaji kutuma timu yake kuja kuangalia ni mahali gani pa kuweza kuwekeza, ndipo walipopata maelekezo kwamba waje Dodoma. Ndio wakaja Dodoma, wakaonana na watu wa mkoa wa Dodoma wanaohusika na mambo ya uwekezaji, wakaonana na watu wa TIC. Ikaonekana kwamba kuna hii hifadhi ya viwanda ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya kuwekeza viwanda eneo la Nala. Ndio hapo ikaonekana kwamba kiwanda kiwekwe hapo. Sasa umuhimu wa kijiografia wa Dodoma kufuatilia uwekezaji huu ni kwamba kwanza kabisa uwekezaji huu, kiwanda hiki kinatumia malighafi za kutoka ndani na malighafi za kutoka nje. Malighafi za kutoka nje ni mbolea za kawaida hizi za chumvi chumvi kama urea, DAP, MOP ndio ambazo zinatumika, ambazo hizo zinaingizwa kutoka nje, au ni hizi mbolea za kawaida ambazo makampuni mengine wanauza kwa wakulima. Malighafi za kutoka ndani kwa kiasi kikubwa ni mbolea ya samadi ambayo ni mbolea ya asili, lakini pia tunatumia mwamba wa phosphate ambao kwa hapa Tanzania unapatikana kwa kiasi kikubwa hapa Manyara, eneo la Minjingu, eneo la Mdori pale milima vitatu. Na madini mengine ambayo yanatumika ni madini ya chokaa ambayo yanatengeneza chokaa kilimo, ambayo pia nayo yanapatikana hapa hapa Tanzania. Madini haya kwa mfano hapa Tanzania tunapata hapa hapa mkoa wa Dodoma. Ukienda sehemu za Mbande pale Kongwa pale ndio kuna wasambazaji wale masuppliers ambao wanatuletea. Lakini pia Manyara yanapatikana, kuna mengine yanatoka Chalinze, kuna wengine kutoka Chalinze, lakini hata Tanga, maeneo ya Handeni pia yanapatikana maeneo mengi katika nchi yetu. Kwa hiyo hayo yapo kwa wingi. Na malighafi nyingine ambayo pia tunaweza kuitumia kiwandani hapa ni jasi ambayo inaitwa gypsum. Hii inapatikana kwa wingi maeneo ya Itigi, inapatikana kwa wingi ambayo ni Itigi ni karibu sana na hapa. Nafikiri hata baadhi ya maeneo ya Bahi inaweza ikawa inapatikana, lakini pia inapatikana eneo la Makanya kule Kilimanjaro, inapatikana maeneo ya Rufiji kama unaelekea Mkuranga kule pia kuna maeneo ambayo kwa hiyo unakuta ni malighafi ambazo zinapatikana hapa nchini. Kwa hiyo kiwanda hiki kimewekwa katika eneo ambalo ni la kimkakati. Kwanza ni katikati ya nchi na linafikika kwa maeneo mengi ambayo tunaweza tukapata hizi malighafi ambazo tunazihitaji, na pia hasa ukizingatia kwamba malighafi ya samadi ambayo kwanza wafugaji wa Dodoma wenyewe ni wafugaji ambapo tunapata hiyo samadi kutoka Dodoma, lakini kama isitoshe pia Dodoma imezungukwa na mikoa mingine ambayo ni wafugaji. Ukienda upande wa kaskazini kuna Singida, kuna Tabora, kuna Shinyanga mpaka Mwanza. Ukienda upande wa mashariki kuna Manyara, Arusha. Ukienda upande wa kusini kidogo ipo Morogoro, ambapo pia Morogoro kuna baadhi ya wafugaji. Ukienda upande wa magharibi kuna mkoa wa Iringa. Kwa hiyo unakuta kwamba tumezungukwa na mikoa ambayo ni wafugaji. Kwa hiyo upatikanaji wa samadi pia bado ni mzuri kwa hapa tulipo. Kwa hiyo ni kiwanda ambacho kiko hapa Dodoma kutokana na jiografia yake. Kampuni ya Itracom hapa Tanzania ilisajiliwa mwaka 2020 mwezi Novemba na BRELA. Katika kipindi hicho ikawa inakamilisha baadhi ya mahitaji ili iweze kuanza kazi, kupata vibali vinavyohusika ili kuweza kuanza kazi. Kwa hiyo ilipofika mwezi Julai 2021 ujenzi rasmi ulianza. Hili eneo unaloliona sasa hivi na majengo haya yote haya, ukiangalia unaweza kufikiri labda ni kiwanda ambacho kimekuwepo kwa zaidi ya miaka 10 20, lakini tuseme mwaka huu ni mwaka wa 4 toka ujenzi umeanza hapa. Mwaka huu ni mwaka wa 4 toka ujenzi umeanza. Na eneo ambalo limejengwa lina ukubwa wa hekta 21.
Ambayo ukiweka sasa kwa upande wa eka, kama kuna mtu wakulima wetu wanazoea kuweka eka, ni eka 52. Kwa hiyo haya majengo hayo yako katika eneo la eka 52 ambao ndio uwekezaji uliopo. Kutokana na kwamba ni uwekezaji ambao pia una maslahi mapana ya kitaifa, kwa sababu katika mpango wa ajenda 1030, Tanzania ina azma ya kuweza kufikia kuwa kitovu cha uzalishaji na biashara ya mbolea katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tuliona kwamba tunahitaji kuwa na ardhi ya ziada ili tuweze kupanua. Kwa hiyo tunaishukuru serikali wametupatia eka nyingine hekta 23. Kwa hiyo kwa ujumla eneo la kiwanda ni hekta 44 ambazo ukizipiga kwa mahesabu ya sasa kutoka karibu ekari 100 na kitu, ekari 110 au za zaidi. Kwa hiyo ambazo zipo kwa ajili ya kiwanda. Kwa hiyo bado kiwanda kina maeneo ambayo inaweza yakapanuka kuweza kupokeza pia na kuongeza upanuzi wa kiwanda. Katika maono ya mwekezaji alikuwa, nakumbuka mara ya kwanza kabisa wakati sasa alipokuwa ana commission ile bodi ya nani, alipokuwa na commission bodi alisema kwamba nataka mimi nitawajengea kiwanda ambacho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani milioni 1, na nataka nyie sasa mfanye kazi muweze kufikisha ifike tani milioni 3 kwa mwaka. Kwa hiyo hilo tumelipokea kama management pamoja na bodi kwamba tunapoanza sasa uzalishaji rasmi. Tumeanza uzalishaji rasmi toka mwaka 2022, lakini tunavyoendelea tuna kazi ya kuendelea kupanua ili kuweza kuzalisha tani milioni 3 kwa mwaka.
Kiwanda hiki kimefanyiwa uwekezaji wa dola za Kimarekani milioni 180 na mpaka sasa kimeajiri wafanyakazi 1800. Je, ni aina gani za mbolea ambazo zinazalishwa katika kiwanda hiki?
Tulipoanza tulianza na mbolea za aina tatu. Kuna mbolea ambayo tunaita Fomi Otesha. Hii Fomi Otesha ni mbolea ambayo inatumika wakati unapopanda mazao na inatumika kwa mazao yote tu, hasa mazao ya nafaka, mazao ya mikunde kunde, pia na mazao ya mboga mboga na mazao mengine mengi ya mafuta kama alizeti na vitu kama hivyo. Lakini pia tunayo mbolea ya Fomi Kuzia. Hii inatumika kwa kukuzia, kwa sababu unapopanda mbegu unatumia ile mbolea kupandia, alafu na mahindi au mimea ikifika umri fulani, miezi au siku kadhaa, unaweka ile ili yaweze kukua vizuri. Hii tunao. Mbolea aina tatu ni Fomi Nenepesha. Hii ni mahususi kwa mazao ya jamii ya mizizi. Kuchukua mihogo, viazi vitamu, viazi mviringo, karoti, vitunguu na vitu kama hivyo vya yale mazao ambayo yanawekeza chini ya ardhi. Kwa hiyo hii ndio maana inaitwa nenepesha, kwa sababu inafanya lile zao kule chini linenepe. Ndio maana tumeita nenepesha. Na tulipoanza kuzalisha tulianza kwa hizo aina tatu. Lakini katika kiwanda tunazo idara tofauti, tunazo idara zaidi ya kama 9 hivi. Na katika idara hizo tunazo idara mbili ambazo ni idara ya utafiti na idara ya ubunifu. Hii idara ya ubunifu ndio ambayo inakaa chini na kubuni zile formula za mbolea ambazo tunasema ni aina ya mbolea kwa sababu zinakuwa zinatofautiana. Alafu na idara ya utafiti inachukua ile mbolea inakwenda sasa kujaribu shambani kwa wakulima na kwenye taasisi za utafiti. Na tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na taasisi ya utafiti wa kilimo TARI, ambao tulianza nao mapema tu hata kabla ya kiwanda hakijaanza uzalishaji. Tulipata ruhusa ya kuingiza zile mbolea kutoka Bujumbura, Burundi, tukaanza kuzifanyia majaribio ili kwamba by the time tunaanza uzalishaji at least baadhi ya wakulima wao wameshaona ufanisi wa mbolea zile. Kwa hiyo tulianza toka mwezi wa 3 mwaka 2022 tukaanza utafiti na watu wa TARI. Na utafiti tunaendelea nao mpaka sasa hivi, tunashirikiana nao katika utafiti. Kwa sababu kwa kupitia hizi idara zetu mbili tumeendelea na utafiti katika zao la chai. Kwa hiyo tuna mbolea kama aina tatu ambazo hizo ni kwa ajili ya chai. Kuna moja tunaita Fomi Chai, Fomi Chai Plus na Fomi Chai Plus Plus. Hizi ni formula tofauti lakini zinafanya vizuri kwenye chai. Tumefanya na taasisi ya utafiti wa chai ambayo iko kule Mufindi. Lakini pia tumefanya utafiti na taasisi ya utafiti wa tumbaku inaitwa Torita iliyoko Tumbi, Tabora. Na hii tumefanya nayo na tuna mbolea kama za aina tatu ambazo zinafaa kwenye zao la tumbaku. Na zile zimeonyesha ufanisi mkubwa sana. Kwa sababu sifa mojawapo katika zao la tumbaku ni kwamba kwanza kupunguza kile kiambata kinachoitwa nicotine. Nicotine ni kiambata ambacho kile sasa kinaleta kama tunasema kinaleta steam kwenye mtu anapovuta sigara. Kwa hiyo kile kinatakiwa kipungue kwa sababu kile pia kina madhara ya kiafya. Lakini pia ili jani la tumbaku liwe na ubora unaotakikana, inatakiwa iwe na kiwango cha juu cha sukari. Sasa wale watafiti walivyofanya utafiti wao wakisaidiana na watafiti wetu, walikuja kugundua kwamba zile plot, vile vijishamba ambazo walitumia mbolea za Fomi, waliona kwamba kile kiwango cha nikotini kimepungua na kiwango cha sukari kimeongezeka ukilinganisha na mbolea zingine ambazo zinatumiwa na wakulima kama kwa kawaida kwa zile mbolea za tumbaku. Kwa hiyo ikathibitisha kwamba mbolea zetu zimeleta ubora mzuri sana wa ile jani la tumbaku ambalo pia linakubalika kimataifa. Kwa sababu hata ikienda kwenye soko la dunia tumbaku yetu itaonekana kwamba ile tumbaku iliyotumia mbolea za Fomi itapata soko la haraka kwa sababu imekidhi vile vigezo ambavyo vinahitajika kuliko vile vingine, kwamba imepunguza kile kiwango cha nikotini na kuongeza kiwango cha sukari. Kwa hiyo tunazo kama aina tatu ambazo zinaweza kutumika kwenye tumbaku. Tumefanya pia utafiti katika mashamba ya miwa, Kagera Sugar, Mtibwa Sugar, Mbigiri, tumefanya na TPC, tumefanya na Manyara, tumefanya na Manyara Sugar, tumefanya na kiwanda cha Kilombero. Aha, watu wa Manyara pamoja na watu wa Manyara pamoja na Kilombero na Mtibwa, wao wametupa aina yao ya mbolea ambao wanataka tuwatengenezee. Na hiyo ni sifa mojawapo pia ya kiwanda chetu, kwamba kiwanda chetu kinaweza kuzalisha mbolea kutokana na wewe unahitaji, formula ambayo unahitaji wewe. Kwa hiyo kwa mfano watu wa TPC kule Moshi wamesema sisi mbolea yetu mtengeneze hii na hiki na hiki na hiki, muondoe hiki. Watu wa Mtibwa nao hivyo hivyo, watu wa Manyara nao hivyo. Kwa hiyo unaona kwamba tunaweza tukatengeneza mbolea kutokana na mahitaji ya mteja, kama mahitaji yake kiuchumi yanaweza yakaleta tija. Kwa sababu mtu anaweza kusema umtengenezea ana eka mbili tu, hatutaweza kufanya hivyo, haita kiuchumi haiwezi. Lakini kama unachukua tani 10,000, 20,000, inawezekana kabisa tukakutengenezea mbolea ambayo unahitaji. Kwa hiyo ni sifa moja hapo ya kiwanda chetu. Kwa hiyo tunazo product hizo ambazo zinatumika kwenye chai. Kwa mfano sasa hivi kiwanda cha Kagera Sugar tayari wameshaweka oda. Wameshaweka oda ya kwanza ya kama tani 3,000 wameshachukuliwa, lakini wameweka oda kwa kutumia msambazaji wetu ambaye anasambaza mkoa wa Kagera, oda ambayo itakuwa labda tani 12,000 kwa msimu ujao. Kwa hiyo unaona kwamba tayari watu wameiona mbolea yetu inafanya kazi. Watu wa Mbigiri nao kuna jaribio linaenda pale, inaonekana sehemu ambayo wametumia mbolea yetu miwa inafanya vizuri sana. Kiasi kwamba hata wale wakulima wa nje wale outgrowers nao pia wameonyesha interest ya kutumia hizi mbolea zetu. Pia tuna mbolea ambayo tunafanya utafiti na watu wa tayari Uyole kwenye zao la parachichi. Na utafiti katika zao la parachichi ulianza mapema na kampuni ya inaitwa Agri Promise ambayo iko Njombe. Hawa ni wazalishaji wa parachichi. Kwa hiyo wao toka mbolea zetu zimeingia sokoni walianza kuzifanyia utafiti. Wakaja wakapata matokeo mazuri sana ambao walipokuja kutushirikisha, sababu tulivyotumia mbolea zenu tuliona kwamba kwanza miche ile ambayo inaanza kutoa maua imepunguza kupukutisha maua. Unajua miche ya matunda saa nyingine inapoanza kuzaa kwa uzao wa kwanza inapukutisha maua kwa wingi, lakini pia inapoanza kutoa matunda nayo inapukutisha kwa wingi. Kwa hiyo wakaona miche ambayo wameitumia mbolea yetu imepunguza upukutishaji wa maua, lakini pia upukutishaji wa matunda.
Wakaona hiyo, walikuja kutuambia wenyewe, na ndio tukasema basi tukuje tuendelee kufanya nao utafiti. Lakini pia walipoweka kwenye ile miche mikubwa ambayo tayari ilikuwa imeshaanza uzalishaji, kwa sababu parachichi unaweka mbolea karibu kila mwaka, wakaona kwamba kwanza maparachichi yaliongezeka ukubwa, lakini pia yakivunwa yanakaa muda mrefu, tunasema ile shelf life, ule muda wa kukaa kwenye shelf ukawa umeongezeka. Kwa hiyo ina maana kwamba hayawezi kuoza kwa haraka. Kwa hiyo hiyo ni sifa ambayo pia wazalishaji wengi wa matunda wangependa, na hasa wale ambao wanazalisha matunda kupeleka nje ya nchi, kwamba wangependa kwamba wanapovuna matunda yao yakae muda mrefu kabla hayajaanza kuiva na kuoza ili yaweze kufika sokoni. Kwa hiyo walipotumia mbolea zetu wameona hizo sifa zimejitokeza katika matunda yao. Kwa hiyo kwenye zao tuna mbolea ya zao la parachichi, lakini pia tumefanya na kwenye zao la zabibu. Kwa hiyo kuna mbolea kwa ajili ya mazao ya zabibu na miche mingine ya matunda. Kwa hiyo kwa ujumla, kutokana na hizi idara yetu ya utafiti pamoja na idara ya ubunifu, sasa hivi tunazo aina 14 za mbolea, aina 14 tofauti, yani formula tofauti za mbolea ukilinganisha na jinsi na toka tumeanza. Na toka unaona kwamba toka tumeanza kiwanda hiki tuna miaka mitatu tu, lakini tumepiga hatua kubwa. Na hata kiwanda mama kile kilichoko kule Burundi wenyewe wakawa wanashangaa kwa sababu wao wana miaka huu ni mwaka wao wa 6 sokoni, lakini bado wana mbolea nafikiri ya labda aina 3 au 4 hivi, lakini sisi tunazo aina 14 ambazo tukipata sasa oda kwamba kuna watu wanataka, bwana sisi tunataka mbolea ya parachichi, tupo tayari kuwatengenezea. Mbolea ya miwa ipo tayari, mbolea ya tumbaku iko tayari, mbolea ya chai iko tayari. Lakini pia sasa hivi tunaendelea na utafiti wa baadhi ya hizi mbolea katika mazao ya pamba na kituo cha utafiti wa pamba pale Ukiriguru, na kuna baadhi nafikiri wakulima pia wanahusika katika utafiti ule. Kwa hiyo vyote hivi vinaendelea na tayari kuna formula ambazo zinafaa. Kwa hiyo ni pale mtu atakapohitaji, wakulima wa pamba wakihitaji, tunawakaribisha, wanaweza wakaja wakaweka oda yao, tukawatengenezea. Lakini pia katika hizi product 14 tuna product kwa ajili ya kilimo hai. Kilimo hai ni kilimo kile ambacho hakitumii mbolea za kemikali kabisa. Hizi ni mbolea ambazo tumezitengeneza kwa kutumia malighafi asili ambayo ni samadi pamoja na ule mwamba wa phosphate. Tukumbuke, tunaweza tukajikumbusha kwamba ule mwamba wa phosphate pale Manyara umetokana na uozo wa viumbe ambao vilikuwepo katika ziwa Manyara pamoja na wale ndege wa flamingo, wale ndege flamingo wale, kwa sababu ziwa Manyara lilikuwa limetapakaa maeneo yote mpaka huku Mdori pale vilima vitatu. Kwa vile vilima vitatu vilikuwa kama visiwa ambapo wale ndege flamingo walikuwa wanakaa pale. Kwa hiyo kwa miaka mingi kuwa wanakufa, yale mabaki yanaoshwa na maji yanarudishwa chini, kwa hiyo yakawa yamejirundika kwa muda mrefu. Sasa ule uozo ndio umekuja kutokea haya madini ya phosphate ambayo sasa tunatumia kama, kwa hiyo yale kiasili ni madini ya asili, ni organic, sio madini tu ya kawaida, ni pia ni organic. Kwa hiyo tunachanganya sasa hayo madini ya mwamba wa phosphate pamoja na samadi. Kwa hiyo tunazo product mbili ambazo hizo ni kwa ajili ya wale ambao wanazalisha mazao ya kilimo hai. Na najua hapa Tanzania kuna chama kile cha kilimo hai kinaitwa TOAM. Kwa hiyo wale wadau wake pia wanakaribishwa kuja kujaribu mbolea hizo katika bidhaa zao. Lakini pia kuna wale ambao kuna wafanyabiashara wa pamba ambao wana soko la nje la pamba ambayo inalimwa chini ya mpango wa kilimo hai. Waliwahi kututembelea hapa mwaka 2023 wakasema sisi tunahitaji mbolea, lakini sisi mbolea yetu hatuhitaji iwe na chemical. Tukaambia basi tutaangalia jinsi gani tunaweza kutengeneza mbolea ambayo itaweza kuwafaa. Kwa hiyo sasa hivi tunazo product mbili tunaita Fomi Asili 1 na Fomi Asili 2. Hizi zinawafaa wale ambao wanalima mboga mboga kwa ajili ya kupeleka katika masoko yale ya Ulaya na Marekani ambako hawahitaji chemical kabisa, wanaweza kupata mbolea hizo hapa. Kuna wako wafanyabiashara ambao wanalima mboga mboga maeneo ya Arusha ambazo wanapeleka nje ya nchi, wana soko nje ya nchi, hasa eneo la Ulaya pamoja na Marekani. Mbolea ile asili tunayo hapa ambayo wanaweza wakaitumia. Kwa Kwa hiyo hizo ni product ambazo tulizonazo.
Mtazamaji, tumetoka kumsikiliza naibu mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Itracom Fertilizers Limited ambaye ametueleza mambo mengi kuhusiana na kazi za kiwanda hiki. Je, ni wito gani ambao wanautoa kwa wananchi na jamii kwa ujumla?
Ushauri wangu kwa wakulima wa Tanzania ni kwamba mbolea yetu ni mbolea yenye ubora wa pekee, kwa sababu kwanza ile kuwepo wa samadi unaifanya mbolea yetu iwe mbolea ambayo inakidhi vigezo vyote ambavyo vinatakikana katika kuboresha afya ya udongo. Kwa sababu katika kuboresha afya ya udongo kunatakiwa vitu vitatu. Kwanza tunaangalia masuala ya kikemikali ambayo hii ni vile virutubisho vilivyopo katika mbolea, lakini pia tunaangalia masuala ya kifizikia, umbo la udongo, ambalo hili umbo la udongo linategemea sana ile mboji mboji ambayo inakuwa kwenye udongo, ili kuweza, kwa sababu ile mboji mboji kwenye udongo inakuwa kama cement ya kutengeneza vile vichembechembe za udongo kuwa mabonge. Alafu na jambo lingine kuangalia viumbe hai ndani ya udongo, na viumbe hai ndani ya udongo vinategemea pia mboji, ambavyo mboji ni chakula chao. Vinapokula mboji vinapata faida, vinapata nguvu, vinaweza kufanya kazi vizuri ya kuboresha mchakato wa uozeshaji wa mimea na viumbe vingine katika udongo. Kwa hiyo vyote vikiweza kuwepo kwenye udongo, udongo unakuwa na afya nzuri. Sasa na mbolea yetu sisi inahusika na hivi vyote. Ile samadi inahusika na hivi vyote vitatu, ukilinganisha na mbolea nyingine ambazo unakuta labda zenyewe zimejaa kemikali zaidi, ikisahau upande ule wa viumbe hai. Na hata zile kemikali wakati mwingine pia zinapunguza ile hali ya idadi ya viumbe hai katika udongo. Kwa hiyo tunawahimiza wakulima wetu watumie mbolea zetu, na tunasema kwamba kiwanda chetu mbolea yetu. Na huwa ninapenda sana kauli mbiu ya mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye anasema kwamba Dodoma ni fahari ya Tanzania, na sisi tunasema kwamba Itracom ni fahari ya Dodoma, na kama Itracom ni fahari ya Dodoma, basi Itracom pia ni fahari ya Tanzania. Kwa hiyo hiki ni kiwanda chetu wa Tanzania, na tutumie mbolea zetu za Fomi.
Mpaka hapo tunahitimisha kipindi cha Kilimo Kwanza kwa wiki hii. Tuungane tena wiki ijayo katika kuangalia fursa mbalimbali zitakazokusaidia katika kuboresha shughuli zako za kilimo, mifugo na uvuvi. Unaweza kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram @TVE Tanzania, lakini pia YouTube account Kilimo Kwanza TV, au tutumie ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0627 192 872. Na kusihi endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni John Lweja.
Kilimo Kwanza, oh yeah. Hiki ni kipindi bora cha kilimo, maarifa na bidii ndizo silaha. Kesho yetu inang'aa kama jua. Kilimo Kwanza, oh yeah, yeah. Oh, oh. Kilimo Kwanza, oh yeah. Kilimo, oh yeah. Tunapanda kwa matumaini, tunavuna kwa neema. Jasho letu halipotei, mavuno ni baraka. Kilimo ni maisha, nguvu ya uchumi. Tukishirikiana tutafika mbali.